Naitwa Vivian. Nakumbuka nikiwa mdogo kama darasa la sita hivi, maisha yalibadilika ghafla. Mama na baba yangu walitengana. Sijawahi kujua sababu halisi ya wao kutengana, maana bado nilikuwa mdogo. Sisi tulizaliwa watano, lakini wawili walifariki, tukabaki watatu. Kwa makubaliano ya wazazi, watoto wote tulibaki kuishi na baba. Kaka yangu alikuwa mkubwa, alikuwa tayari anajiweza kujitegemea. Akaondoka kwenda kutafuta maisha yake. Tukabaki mimi pamoja na mdogo wangu. Haikuchukua muda mrefu, baba akaoa tena. Na hapo ndipo maisha yangu yalipoanza kubadilika kweli. Mama wa kambo hakuwa na upendo. Ilikuwa ni karaha, mateso, kunyimwa chakula. Ilifika hatua tunakula chakula hatutosheki, yani hatushibi. Maisha yakawa magumu kupita kiasi. Nilijaribu kumwambia baba, lakini hakusikia. Au labda naweza kusema alichagua tu kunyamaza. Nilihisi kama tunaweza kupotea kimya kimya. Ndipo nikamtafuta mama yetu mzazi na kumweleza hali halisi iliyopo. Alivyokuja hali ilikuwa ni mbaya. Maneno yalipanda juu, walianza kugombana na yule mama mwingine. Mwisho wa yote wakaamua mimi niende kuishi kwa bibi. Na mdogo wangu yeye aliondoka na mama. Sikusita hata kidogo. Nilikusanya vitu vyangu nikaondoka. Maisha ya kwa bibi hayakuwa rahisi pia. Bibi yangu alikuwa ni mkali sana, na ukizingatia nilikuwa nakuwa. Alinilinda sana, labda kupita kiasi. Lakini hata hivyo ilikuwa afadhali kuliko kule nilipotoka. Basi siku zikaenda, nikaingia darasa la saba. Nilikuwa nabadilika kimwili, kiakili. Nilianza kugundua watu wananiangalia tofauti shuleni. Wavulana wakaanza kunisumbua. Hata baadhi ya walimu walikuwa na ukaribu wa ajabu sana kwangu. Lakini ukweli ni kwamba bado nilikuwa sijui mengi kuhusu maisha hayo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ana uzoefu zaidi wa maisha ya mtaani. Kila tukikaa ananisimulia mambo yake, na polepole nikaanza kutamani kujua zaidi kuhusu dunia hiyo ya ukubwa. Siku moja walimu wapya walikuja shuleni. Walikuwa kama watatu, lakini mmoja wao alikuwa anatofautiana na wengine. Alikuwa na mvuto, alikuwa na heshima na kitu fulani kilichomvuta macho ya kila mtu. Wanafunzi walimzungumzia, hata watu kijijini walimpenda sana. Na cha kushangaza, alianza ukaribu na mimi. Watu wakaanza kuongea, wengine wakahisi labda kuna kitu kati yetu, lakini ukweli ulikuwa tofauti. Hakuwahi hata kuniambia chochote cha moja kwa moja, ila alipokuwa anaenda mjini anarudi na vitu vidogo kwa ajili yangu, kama viatu, saa au biskuti. Ukaribu ukaongezeka pole pole. Lakini siku moja mambo yalibadilika. Nikiwa njiani nilikutana na mwalimu mmoja wa kike. Alikuwa mkali sana. Alianza kuniuliza maswali. Ehe, wewe unaenda wapi? Nilipomjibu hali ilibadilika. Alinitazama kwa jicho kali, akaniambia, ukirudi njoo unione. Sikujua maana yake, lakini nilihisi kuna kitu tu hakiko sawa. Sijakaa sawa darasani, ghafla akaja mwanafunzi mwenzangu, akaja kuniita, "Vivian, unaombwa staff, Teacher John anakuhitaji." Nilishtuka kidogo, lakini sikuonyesha. Nikanyanyuka taratibu, nikatoka darasani. Njiani moyo ulikuwa unadunda, sijui kwa nini. Nilipofika staff, nilikutana na madamu ambaye nilikutana naye muda ule, akanipa maneno makali kama kawaida yake. Hata kabla sijasema kitu, akaanza kunishukia maneno. "Wewe, mbona hujachomekea sketi? Halafu unavaa sketi fupi, unamtega nani?" Nilikaa kimya. Nilibaki kimya tu najiumauma.
Aliniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa Teacher John, ameniita. Alibadilika, akanitazama kwa jicho kali, kisha akanikata jicho la maana ambayo sikuijua vizuri. Yaani sikuelewa kwa nini alinikata lile jicho. Kisha akanambia, ukirudi njoo unione. Akaniambia kwa sauti fulani ya chini. Niliitikia kwa kichwa tu, moyoni nikawa nasonya, maana huyu mwalimu yani ni kama tulipishana damu. Nilipofika kwa Teacher John, alikuwa mtulivu kama kawaida yake. Hakuniuliza mengi, alinipa hela ya chai tu. Ukweli sikuwa nayo, lakini niliona aibu kusema. Nilimshukuru nikarudi darasani. Sasa kutokana na zile haraka nikasahau kabisa kwamba madam aliniita. Sikukaa sana darasani, akatuma mwanafunzi aje kuniita. Alikuwa ni madam. Ikabidi niende. Basi nilipofika, madam alianza kuniuliza kwa ukali. Ehe, wewe ulinikimbia sio? Alikuitia nini? Nilikaa kimya. Sikujua hata nimwambie nini. Alipoona anachelewa kujibu akakasirika. Unadharau eh? Ina maana unisikii ninachokuambia? Nikajikuta sina namna, ikabidi nimwambie. Alinipa pesa ya chai. Alishtuka. Ehe, tangu lini? Au huwa anakupa mara kwa mara eh? Nikabaki najitetea. Nikasema ni leo tu. Lakini siku hiyo alinichamba sana kwa maneno makali. Wewe, ninakuonya usije ukaonekana tena na Teacher John. Ukirudia mambo yanaweza kuwa mabaya sana upande wako. Tena ukome. Basi niliondoka pale, moyo wangu haukuwa sawa, moyo unadunda, naogopa. Huyu madam sijui kwa nini alinichukia. Nakumbuka siku moja ilikuwa Ijumaa saa 6 mchana. Wanafunzi wengi walikuwa busy na shughuli za shule, wengine wameenda msikitini, wengine wanachota maji. Mimi nilikuwa najisikia vibaya, kichwa kilikuwa kinaniuma. Nikaamua kubaki darasani. Nikajilaza, nikawa nimeweka kichwa changu juu ya dawati. Nikajaribu kuutafuta usingizi. Sikukaa sana, nikahisi mtu ananigusa begani. Kwa hasira nikasema, we nani tena bana unaniharibia starehe yangu? Lakini nilipoinua kichwa nikagundua kumbe ni Teacher John. Niliona aibu kidogo, lakini yeye wala hakukasirika. Aliniambia kwa utulivu kwamba kuna kazi nataka ukanisaidie nyumbani, lakini kwanza naenda ofisini, kuna kitu naenda kuchukua. Wewe nenda nyumbani kanisubiri. Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa, nikakumbuka yale maneno ya madam. Kidogo nikataka kukataa, lakini nikawaza, si huwa ananisaidia jamani huyu kaka, itakuwaje nikimkatalia? Na hapo nilikuwa sijui ni kitu gani ambacho anahitaji nikamsaidia kwa nyumbani. Nikajikaza tu nikakubali. Basi nikaenda mpaka kwake, nikakaa pale nje nikawa namsubiri. Alipofika alifungua mlango akaniruhusu niingie ndani. Sikuogopa sana kwa sababu sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza kwenda pale. Tofauti tu ni kwamba safari hii nilikuwa nimeenda peke yangu. Na hapo ndipo nilianza kuhisi kuna kitu hakipo sawa. Je, ni nini kitatokea Vivian akiwa peke yake ndani ya nyumba ya Teacher John? Je, na ile tahadhari ya madam ilikuwa na maana gani? Basi usikose sehemu inayofuata.